Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Nimekuletea nguvu ya kazi, kiboko ya wachawi, kiboko ya vifungo. Hii dawa hii kwa mtu mwenye vifungo vya aina yoyote, uwe una kifungo cha jini mahaba, uwe una kifungo cha jini cheketu, uwe una kifungo cha wachawi walioshindikana, wachawi waliokomaa. Dawa hii inayokuonyesha hapa ni kiboko yao. Hii hapa. Watu wamejaliwa mikosi, watu wamejaliwa matatizo, watu wamejaliwa mabalaa katika miili yao. Kila siku wanazunguka kutafuta pesa, lakini unajikuta ile pesa inaisha bila kujua umefanyia nini. Unatafuta pesa unaipata, mwisho wa picha jambo ambalo umelipanga ulifanye huwezi kulitimiza kwa sababu tayari una vifungo. Kila kona unayopita mwili wako tayari ushawekewa vifungo. Kila jambo unalolifanya tayari lilishajulikana na hao watu waliokufunga. Kwenye mahusiano, kwenye biashara, unachukiwa na kila mtu bila sababu. Mambo yako yashadhikwa muda sana, hujitambui kama mambo yako yalishadhikwa katika maisha yako. Wewe unaishi na kupata pesa ya kula tu. Unajiuliza swali moja, ni mtu wa kulalamika shida kila siku, mtu unapambana na hali ngumu kila siku. Pesa unaoipata wewe ni ya kulipa kodi pamoja na kula, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mtu ambaye unahangaika sana kwenye maisha yako. Hujiulizi utumie akili ni kwa nini? Kipato hicho hicho kidogo unachokipata wewe una uwezo wa kukifanya kikawa kikubwa, lakini ushajichunguza mwili wako na matatizo gani? Ushajiuliza kwa nini mimi sifanikiwi? Kiboko ya matatizo yako ni hii hapa. Acha kuladha akili, jitambue. Ni gharama ndogo sana ya kichupa, lakini ina uwezo wa kutoa matatizo yako ya aina yoyote, ukaladha uchawi wa aina yoyote na kuondoka katika mwili wako. Aidha iwe jini mahaba, aidha yawe uchawi wa kulala, aidha uwe uchawi wa kutupiwa, wa kutegewa, wa kuokota, wa kupata katika familia. Yani tunaongelea familia, yani yale mamizimu meusi. Hii inafyatua mitego yote. Kinachohitajika ni kuamini unachokifanya, kutambua wakati umri unaenda, kujiuliza, mimi tangu nimeanza kujitafutia maisha mpaka leo mimi na nini? Natafuta kwa ajili ya nini? Wenzako wamekaa pembeni wanakula kiyoyozi, wanatumia nyota yako, wanatumia ufalme wako, lakini hujitambui. Hii ni dawa ambayo una uwezo kujikinga na majini mahaba, una uwezo kukinga na wachawi wanaokufuata ndani kwako, una uwezo kujikinga na yale mamikosi ambayo umeokota barabarani, una uwezo kuondoa ile mibalaa ambayo wewe kwenye biashara yako inakukabili kila siku. Hii pia una uwezo wa kuvuta nyota yako ikasogea karibu, nyota yako ikang'aa, wateja kwenye biashara zako, kwenye mambo yako ya aina yoyote, biashara ya aina yoyote ikang'aa na ikasimama kwenye msimamo. Kile kipato kidogo unachokipata mwisho wa siku kikatanuka na kikawa kikubwa. Usisite kupambana, usisite kujitoa. Mafanikio siku zote hayaji kilele mama. Matatizo yapo kwa kila binadamu.
Lakini watu wanaojitambua, watu wanaojielewa ni lazima wayafesi yale matatizo na wajue jinsi ya kupambana nayo. Utasema mimi nikienda kujikinga ndio watanishambulia zaidi. Hapana, hiyo labda kwa waganga uchwala uchwala, ila si kwa mganga kutoka Urambo Tabora. Hiki kitu kidogo hiki, mimi naenda nchi yoyote, sehemu yoyote, hiki hapa hiki, nachukua mafuta yangu kidogo tu, najipaka hizi kwenye kucha, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye lipstick, kwenye nini wanaitaka sijui lipu nini hizi, domoni, najipaka kwenye uume, najipaka kwenye huku sehemu za haja kubwa pembeni tu, alafu najipaka kwenye miguu kidogo tu, zile sehemu ambazo najua kiumbe chochote anaweza kapita. Hakuna kiumbe ambacho ataingia kwenye mwili wako, liwe jini la aina yoyote, liwe likiumbe la aina yoyote, litakuogopa, litakusikia tu, likifika kwako linadunda. Kiumbe anaingilia sehemu ambazo kuna matundu, kuna sehemu ambayo inapita au maviumbe wabaya. Kwenye pua hii nainywa kidogo, kama kuna mauchawi nimelishwa tumboni, yote yanatoka. Hii kidogo tu. Hii naogea. Hii hapa hii mwenyewe kwa mkono wangu nimeutengeneza nikiwa Urambo Tabora. Hii naiogea, nanuiza masuala yangu, mikosi yote nafutilia mbali. Hii tujitahidi kujifunza, tusikurupuke kufanya maisha na kusema kila siku maisha yangu mimi ni magumu, ni magumu, wakati wewe kama wewe hujiongezi. Unajiuliza, kijana ambaye kakukuta wewe anafanya maisha, kakukuta wewe upo mbali, lakini kakuacha na bado unawezekana ukawa mwenye nyumba wake, yani wewe ukawa ni yani, au ukawa mfanyakazi wake, au ukawa anakuagiza kila kitu. Ni kwa nini? Wale tayari washatoka, mwili yao ishatengenezwa makwao, ila wewe ambaye umekuja kukurupukia maisha kila siku, wewe utakuwa ni mtu wa nyuma. Jamani, mambo ni mengi. Muone Dr. Omari, gharama ni ndogo sana, ambao kwenye maisha yako wewe umetafuta na kutafuta mpaka sasa hivi ukafatwa hapo ulipo sasa hivi, ukaambiwa tu una shilingi kadhaa, wakati tangu umeanza kutafuta hayo maisha ni miaka na miaka, lakini utasema sina hiyo pesa, kodi tu inakusumbua, hela ya kula tu inakusumbua. Ni kwa sababu tayari watu washafunga maisha yako, wanayatumia wanavyotaka. Mahusiano yanakuyumbisha kila siku. Nini lijini mahaba liko nyuma yako lishabeba ufalme wako wa mapenzi. Kila ukiingia kwenye ndoa, ndoa ikaliki, unakuwa nuksi zinajaa kila siku, vita nyumbani. Kwa sababu gani? Majini mahaba, majini cheketu, majini maiti, shatupiwa. Nyumba yako ina mamikosi, vurugu. Ukipata kidogo unakuwa una mihemko, unajiona kama wewe ndio umepata sana. Ni kwa sababu gani? Tayari kiumbe lishatupiwa mwilini kwako, unakuwa una ulimbukeni. Jamani, mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo Tabora. Kunipata kwangu mimi ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, natuma mizigo popote ulipo, natuma dawa zangu popote ulipo. Bonyeza alama jumlisha 255 750 950 609. Hiyo ndo namba yangu. Tafute kawaida, tafute WhatsApp. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo Tabora. Usisite kunipigia, usisite kunifuata kwenye peji zangu za YouTube, TikTok, limeandikwa Dr. Omari. Asanteni sana, karibuni